No. Tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana na kuonyesha upendo wa Mungu. Mayatima wasiachwe nyuma, wenye huzuni wapate tumaini. With God we can do it.
Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa With God We Can Do It TV. Leo tunapatikana hapa kwenye kambi ambapo kabisa wamama wajane leo tumewatembelea wale ambao walioachwa na watoto yatima, yani wa baba zao wamekufa, yani waume wa mama hao. Na leo kabisa kunaonekana kuna mchango ambao mama Safi kabisa amekwenda kujitolea kuhusu wamama hao. Ni mtu ambaye ana roho ya huruma ya kusaidia kina mama na wale wengine ambao kabisa hawajajiweza kimaisha, na leo amekwenda kutoa msaada kidogo. Basi moja kwa moja tutakwenda kusikia mama mmoja mmoja, baadhi ya mwingine. Karibuni. Jambo mama,
Jambo sana.
unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa Jane Sofia.
Mama Jane Sofia, tuambie leo una moyo gani wa shukurani kwa kuona kabisa kitu kama hiki kimekufikia hapa nyumbani kwako?
Mimi nashukuru sana kuona bunga hivi, tuko njala, watoto wako njala, watoto wasomi kila kitu. Nafurahi sana, Mungu awazidishie kuzidia hivi yenye tulipata. Na siishie pale, atuongezee kuzidia hivi.
Sawa mama, Safi kabisa amejitokeza mwenyewe kutosha msaada kwa wale watu wote wasiojiweza, na wewe kabisa upo mmoja wapo ambao kabisa umepata msaada wa unga huu, na amesema kuwa wewe ni mama mjane na una watoto kama vile tunavyowaona. Tuambie sasa, baada ya kupata huu msaada, una moyo gani wa shukurani au unaweza kuwa na pendekezo gani ya kumwambia Mama Celine Safi?
Taanza ambia kama nashukuru sana kwa hii msaada atupatia, lakini asiachie pale, tuko na watoto wa yatima wasome, atusomeshe watoto. Watoto wakuli abavali, maana njalo sikie tu, sina uwezo wa kusomesha watoto.
Na baada ya kuona hii msaada hapa, unaweza kutaka akufanyie kipi kingine ili maisha yako mwenyewe uanze kuiendesha mwenyewe binafsi?
Naanza pia nipatie hata mtaani, nilikuwa nachuuza, nione jinsi ya kuboresha maisha yangu na kusomesha watoto.
Vizuri sana. Na nimeona hawa watoto hapa ambao wanakuzunguka kwa muda kama na hizi, je, wanasoma au?
Hawasomi.
Kwa nini hawasomi?
Hakuna pesa.
Je, hakuna msaada ambao wengine uliopata zaidi ya Mama Celine?
Hakuna.
Na kwa hiyo unaweza kuambia kipi watu ambao wanatutizama kwa mida kama na hizi ambao nao wanaweza kuwa na ile moyo wa kutaka kusaidia wamama wajane na watoto yatima?
Nawaambia asante, waendelee, wasiache kutusaidia, watupatie msaada kwa wengi.
Basi mpenzi mtazamaji, kama vile unavyojua, umesikia gisi mama amekwenda kujieleza, na hapa kabisa tupo na watoto wadogo ambao wanaomzunguka kwa muda kama na hizi. Basi tutakwenda kuwasikia pia watoto wakijieleza ni kipi ambacho wanahitaji wafanyie. Jambo,
Jambo.
unaweza kujitambulisha?
James Francois.
Dieu merci Francois, tuambie leo Mama Celine Safi amejitokeza na kuwapatia kwanza angalau kidogo ya chakula ambayo mtakayetumia. Unaweza kumwambia nini Mama Safi?
Naweza kumwambia Mungu ambariki na mzidishie kwa hii yote anatendea.
Aha, safi sana. Na unaweza kupenda Mama Safi akufanyie nini? Kwa sababu naona kwanza ni mtoto mdogo. Je, una umri wa miaka mingapi?
Unza.
Uko na onza. Je, unasoma?
Hapana.
Kwa nini?
Pesa.
Kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo unaweza kumwambia nini Mama Celine Safi?
Naweza kumwambia tusaidie na tusomeshe na tupatie makuta.
Très bien. Unaweza kumwambia Mama Safi awasomeshe na wapatie makuta. Tuambie sasa, wewe una future gani? Aiza unaweza penda ukisoma uwe kama vile nani?
Daktari. Kwa ajili nisaidie familia yangu.
Kwa sababu usaidie familia yako. Vyema sana, kama vile mnavyosikia kabisa, mtoto ana future ya kuwa daktari ili aweze kusaidia familia yake na apate kusaidia jamii pia, kwa wale ambao watakao kuwa kabisa wanateswa na afya. Basi kabisa tuna mwingine mtoto hapa ambaye tupo naye karibu, atakwenda kujieleza naye vile vile anataka kipi. Jambo,
Jambo.
unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Espoir.
Kaka Espoir, una umri wa miaka mingapi?
Wit.
Uko na 8 ans. Yaani kaka Espoir ana miaka 8.
Kaka Espoir, tuambie sasa, Mama Safi amejitokeza na kuwaletea unga kwa sababu mlisema kuwa kabisa mnalia njaa, na leo amekwenda kuwaletea kaunga ambao katawasaidia siku kadhaa, ingawa haitafaa mwaka, lakini kabisa najua kuwa itawasaidia. Tuambie, unaweza kumwambia nini Mama Safi?
Mungu ambariki.
Asante.
Tuambie sasa, je, unasoma?
Sisomi.
Ya, umetambua kuwa wewe hausomi. Je, unaweza kupendelea na wewe pia usome kama vile wengine?
Ndio.
Na unaweza penda ukuwe kama vile nani?
President.
Unaweza penda ukuwe kama nani?
President.
Mtoto mdogo anataka naye asome, yani aje kuwa presida wa nchi wa kesho, lakini hajakuwa na mtu yoyote ule wa kumsomesha. Ebia wapenzi watazamaji, kama vile mnavyosikia kabisa, watoto wamekwenda kujieleza wenyewe, na kuna mmoja ambaye amesema kuwa anahitaji awe daktari, lakini ndio hivyo tena, hana msaada wowote na wala hakuna mtu ambaye ameshajitokeza ili naye apate kusoma. Na kuna mwingine ambaye amejieleza kuwa anahitaji awe presida wa nchi, lakini vile vile hasomi na hajawahi kwenda shule. Ikiwa kabisa mmekwenda kusikia watoto hawa ambao kabisa wana moyo wa kutaka kusoma, lakini ndio hivyo tena, msaada amna. Na ikiwa na wewe pia una moyo wa msaada, moyo unaokugusa, ukiona watoto yatima au wamama wajane, unasikia kabisa hali yako inakuwa ni mbaya kabisa, nitakuombea Mungu au Mungu nyote awabariki, awaguse, mpate kuwa na moyo wa huruma wa kuwasaidia wengine, kwa sababu yatima na wamama wajane wanaishi kwa sababu ya wale watu ambao waliojiweza na wana moyo wa kujitolea kupata kusaidia wengine. Kwa hiyo utakapotazama video hii kabisa, usipite bila kuacha msaada wowote, na kabisa nitakuomba kitu upate kulike, kusubscribe na kucomment pia, ili upate kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Cecil Kandolo Pachao, na nyuma kamera alikuwa Kennedy Elfase.
Oh, no, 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 no. Tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana na kuonyesha upendo wa Mungu. Mayatima wasiachwe nyuma, wenye huzuni wapate tumaini. With God